بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Ahadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelee na mlango wa 17, al-hayau, tabia njema ya kuona haya, na tulifikia قول المصنف حفظه الله قال: والحيي اسم من أسماء الله الحسنى. الحيي ni jina katika majina mazuri matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa haya subhanahu wa ta'ala. قد ورد هذا الاسم في حديثين، na hili jina limekuja katika hadithi mbili za Mtume sallallahu alayhi wasallam. الأول حديث يعلى ابن أمية رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يغتسل بالبراز بلا إزار. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja aoga nje tena bila ya kuvaa izari, yuko uchi wa kuzaliwa, bwana aoga. Fasaada al-minbar, Mtume sallama raka raka kaenda kwenye mimbar, akapanda juu ya mimbar. Fahamida Allah wa athna alayhi, kamhimidi Allah, msifu Mola wake. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema: إن الله عز وجل حيي ستير يحب الحياء والستر. حقيقة الله سبحانه وتعالى ni hayiyun, mwenye haya, tena sitirun, mwenye kustiri. Na hii ndio sahih katika sighat mubalagha, una sitir jina. Na kuna wale watu huitwa Abdus Sattara, sawa sawa ni Abdus Sitir ndio sawa. الشيخ الألباني رحمة الله عليه ما أتبعه للسنة رحمة الله عليه. Siku moja walipata ajali yeye akiwa ndani ya gari, rahimahullah rahmatan wasi'a. Ikawa wale walioko ndani ya gari wasema ya Sattar ya Sattar. Subhanallah, fi hadhihi alhala qul la taqul ya Sattar, qul ya Sittir. Na ni ajali huku yawakumbusha la taqul ya Sattar, qul ya Sittir. Hiyo ndio jina la Allah, si Sattar, ni Sittir. Sasa kuna watu waitwa majina Abdus Sattar, Abdus Sittir, hiyo ndio sawa sawa, Sittir. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allah azza wa jalla hayyun sittirun, hakusema sattaru, sittirun, mwingi wa kustiri. Tena yuhibbu alhayaa wasatr, Allah apenda sana tabia ya haya na apenda stara, apenda sana tabia ya haya na apenda stara. Fa idha ightasala ahadukum falyastatir, kisha akasema anapooga mmoja wenu Basi ajistiri, nenda chooni kaoge kule, si mbele za watu nje waketi uchi. Kuna watu hata hawajali, ni makosa. والحديث رواه أبو داود والنسائي وصححه الألباني رحمه الله تعالى. Sema kuna watu hajali, aoga, si wanaume bwana pia nyinyi. Si hivyo. Jistiri, usifanye hivyo. Si tabia nzuri kukosa haya. Sasa kuna baadhi ya nchi ni Waislamu lakini wamezoea hivyo. Kuna watu ndani ya majumba yao na watoto wao, baba atoka chooni hakuvaa chochote, atembea tu, enda tukua nguo zake avaa, habari ana. Kuna baadhi ya nchi. Wewe ukitaka kuyajua haya utaona ukienda haji. Maanake pale ukusanyika walimwengu wote. Sasa ngoja utangamane na watu wa West Africa. West Africa. Sijui ilikuwa ni nchi gani, sijui ni Nigeria, nchi za huko. Naona jamaa bwana tuingia hammam, habari hawana pale pa kutawadha, tawadha hana chochote, sijui elewa. Paka tupige kile kunani baba. Alafu ni mkubwa huyo mtu, mkubwa mrefu hivi, alafu mnono. Sasa do. Akikuangalia hivi sasa hujui umwambie vipi, we baba, we jistiri baba. Lakini ndio walivyozoea pengine kule kwao waishi ni adi kwao. La la la, makosa. Hata kama uko mbele ya wanaume wenzako haifai tena, ile aura mughallaba, uko mbele ya wenzako wakaa uchi, makosa. Sasa huyu sahaba alipofanya hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza hili jambo, sifanye hivi. Kwa hiyo ashahid katika hadith, inna Allah azza wa jalla hayyun sitir. Tajiri jana jina hayyun. الثاني حديث سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن ربكم تبارك وتعالى حيي كريم. حقيقة Mola wenu mlezi tabaraka wa taala ni mwingi wa haya mkarimu. Yastahi min abdihi idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra, amuonea haya mja wake anapomnyanyulia mikono kumuomba amregeshe sufuri. Wewe ushasikia Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa hiyo, mkarimu, amuonea haya mja. Sasa kitu gani cha kuzuia wewe kunyanyua mikono yako kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kile unachokihitaji? Hili jambo sijui kama mwali lahidh, wengi katika watu leo wamekuwa wazito wa kuomba dua. Hii ibada kama sijui, lakini wengi, wewe jiangalie wewe mwenyewe nafsi yako, lini mwisho ulikaa kipembeni peke yako ukawa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Aniambie mtu hapa hana shida, aso hili ana lile, basi huna shida pia, huombi ziada ya fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ikiwa talib ilm, wa qur rabbi zidni ilma. Na kheri yote ulionayo ukitizama siri yake iko katika nini? Dua. Kwa sababu swala ni kheri, saumu ni kheri, zaka ni kheri, haji ni kheri, umra ni kheri, kila amali ya kheri unaojua mwenye kumwafikisha mja kuifanya nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuta kuwa siri ni kuwa ikiwa hivi vyote viko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwezi kuvipata sisi mpaka tumuombe atupe zile fadhila zilizo katika mikono yake. Kwa siri ya kufaulu iko katika jambo la nini? La dua. Na ushaambiwa kuwa Mola wako ni hayyun karimun, mwingi wa haya mkarimu, aona haya mja wake akimnyanyulia mikono amregeshe sufuri. Wataka nini zaidi ya hayo? Kisha mtu aje kukwambia huwezi kumuomba bana mpaka upitie kwa fulani. Huo fulani kaa naye mwenyewe, mimi na Mola wangu ana haya tena mkarimu, nitanyosha mkono kwake. Si mpaka mpitie kwa maiti gani? Maiti kufa naye wewe.
Huyo maiti wako huyo kufa naye wewe. Hawa jamaa wataka ubabe katika kila kitu bwana, mpaka kwenye dua pia salala. Mtu ataka kumuomba Mola wake ambaye wewe haikubaliwi dua yako mpaka upitie kwa fulani. Tastabiduna an-nas hatta ba'da al-maut, nyinyi mmefanya watu watumwa wakiwa hai. Sasa mpaka jamaa yenu wankufa pia mwatakao wawe watumwa lazima. Na ndio pale wapata kuna jamaa special zamani, wao ndo kazi yao kutia dua tu, wana vijitabu vyao vibeba vya mtele kuvitia mfukoni hapo, Taiba lasmai yazunguka tu. Utaki dua bwana ya senti ngapi wataka? Jamaa useme hivi. Siku ya Eid jamaa wazunguka, ukilipa zaidi dua ndefu, ukilipa kidogo dua fupi. Wallahi watu walikuwa wakifanya hivyo mpaka mtoto Ustadh Madua, Ustadh Madua, yani kuna wengine mpaka wakashika mitindo mpaka wamekuwa watu wazima. Mimi nawajua, mtu aenda kwenye maduka akiomba mwanzo jifanya omba dua rabba rabba rabba, kisha hayatoa kitu. Yani amfanya dua ni kama auzalabania ama kashata, yani mfikia hali hii. Kwa nini? Kwa sababu watu wamfundishwa kama ambaye wewe huwezi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka shekhe aje akuombee. Pamoja na kuwa kumwambia ndugu yako niombee dua aliyoko hai haina neno, haina neno. Yuko hai aweza kuombea dua, aweza kuombea dua, lakini haijamaanisha kuwa dua yako wewe huwezi kuomba mpaka upitie fulani. Haimaanishi hivyo. Kwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na wallahi muombe utaona mambo ya ajabu sana. Muombe, kuwa mkweli katika kumuomba Allah, uangalie mambo yako atakavyokunyokea. Wal haya'u sifatun min sifatihi jalla wa ala, haya ni sifa katika sifa zake Allah jalla wa ala, taliqu bijalalihi wa kamalihi, yalingana na utukufu wake na ukamilifu wake. Wa huwa subhanahu fi sifatihi kulliha la yumathilu ahadan min khalqihi wala yumathiluhu ahadun min khalqihi, na Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake zote hafanani na yoyote katika waja wake, wala hakuna yoyote katika waja wake anayefanana na yeye. Kama qala ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hana mfano wake chochote kile. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia na kuona. Waqala ta'ala, hal ta'lamu lahu samia, je, wamjua aliye na majina kama yake yanafanana na yeye? Fahayauhu subhanahu wasfun yaliqu bihi laysa kahayai almakhluqin. Kwa hivyo hii sifa ya haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa inayolingana na Allah subhanahu wa ta'ala, haifanani na yoyote katika viumbe vyake. قال ابن القيم رحمه الله: وقد وصف نفسه بالحياء ووصفه رسوله صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu nafsi yake kwa haya, kwa sifa ya haya subhanahu wa ta'ala, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamsifu kwa sifa hiyo. Fahuwa alhayyul karim, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alhayy, mwingi wa haya tena mkarimu. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha hayyun karimun yastahi min 'abdihi idha rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran. Hii hadithi tumeisoma sasa. Qala wa qalat Umm Sulaim, ya Rasul Allah, inna Allaha la yastahi min al-haqq. Wa aqarraha ala dhalika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Ummu Sulaim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haonei haya jambo la haki, wallahu la yastahi min alhaq. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkiri kwa hilo, kwa Allah anayo sifa ya haya, lakini haya yake haimzuii subhanahu wa ta'ala katika jambo la haki. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يستحيي من الحق لا تأتوا النساء في أعجازهن.
Na Mtume SAW salam akasema hivi, hakika Allah haoni haya katika jambo la haki. Msiwajilie wake zenu kwa sehemu ya nyuma, imekatazwa. وقال رحمه الله ابن القيم akasema رحمة الله عليه: وأما حياء الرب تعالى من عبده فذاك نوع آخر لا تدركه الأفهام. Ama haya yake Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mja wake, basi ni aina nyingine ambayo huwezi kuidiriki kwa fahamu yako. Wala tukayifuhu aluqul, wala akili haziwezi kuipa namna sifa hiyo. Fa innahu haya'u karamin wa birrin wa judin wa jalalin, ni haya ya ukarimu na wema na ukarimu na utukufu. Fa innahu tabaraka wa ta'ala hayyun karimun yastahi min 'abdihi idha rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra, kwani Allah tabaraka wa ta'ala ni mwingi wa haya, mkarimu, amuonea haya mja wake anapomnyanyulia mikono yake amuomba amrudishe sifuri. Wayastahi an yu'adhiba dha shaybatin shabat fil islam, na Allah aona haya kumadhibu mtu mzima aliyemea mvi katika Uislamu. Yani ashakuwa mtu mzima akiwa Muislamu akafa katika hali kama ile, Allah aona haya kumadhibu mja kama yule, bimaana hamwadhibu. Wakana Yahya ibn Muadh yaqul subhana man yudhnibu 'abduhu wa yastahi huwa, ametakasika Allah ambaye afanya dhambi mja wake na Allah subhanahu wa ta'ala aona haya katika jambo kama lile. Wa fi atharin man istaha min Allah istaha Allah minhu, mwenye kumuonea haya Allah na Allah atamuonea haya mja yule. Angalia hii hadithi tutakayoisoma ya ajabu sana. عن أبي واقد الليثي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس في المسجد والناس معه إذ أقبل نفر ثلاثة. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba wake msikitini alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wafundisha masahaba wake msikitini. Tumekaa kama hivi tumekaa, Mtume sallallahu amekaa mbele, masahaba wamekaa wamsikiliza azungumze, awafundisha dini yao. Wakaja watu watatu. فأقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب واحد. Wawili wakaja wakakaa katika kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na mmoja akaondoka kenda zake. Qala fawaqafa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaja wale wakasimama katika ile halqa aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa amma ahaduhuma faraa furjatan fil halqati fajalasa fiha, mmoja wao akaona nafasi katika ile halqa waliokaa masahaba akaingia akakaa. Wa amma al-akharu fajalasa khalfahu, na yule mwingine akakaa nyuma yao. Kama hapa mmekaa, kaa nyuma, tizama. Wa amma thalithu fa adbara dhahiban, yule watatu hakutaka kusikia chochote, huyu akageuka enda zake, hana haja na ile ilmu ambayo aifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ukisikia jambo kama hili waweza kustaajabu. Mtu ameishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asomesha, aenda zake hata habari hana, hataki hata kusikia yale maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosomesha. Fa adbara dhahiban, kwa akageuka kaenda zake. Falamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza mazungumzo yake akasema, ala ukhbirukum anin nafari thalatha, je, nisiwapeni habari kuhusu wale watu watatu? Amma ahaduhum faawa ila Allah faawahu Allah, ama yule mmoja akakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua na kumpokea. Yule alitafuta nafasi, aliona nafasi akaingia pale, kama vile ashabul kahf, fa'u ila al-kahf yanshur lakum rabbukum min rahmatihi. Kwa walikimbilia kwa Allah. Kwa Akaja Allah subhanahu wa ta'ala huyu mja akamkubali. Wa amma al-akharu fastahya Allah minhu, ama yule mwingine akaona haya kuondoka na Allah akamuonea haya pia yule mja. Wa amma al-akharu fa'arada Allah anhu, ama yule watatu alipuuza na Allah akampuuza, kamwacha yule. Muttafaqun alayhi. Faman istahya min Allah istahya Allah minhu, mwenye kumuonea haya Allah na Allah humuonea haya. Wallahu jalla wa ala hayyun yuhibbu alhaya, na Allah ni mwingi wa haya na aipenda tabia ya haya. Walwajibu ala abdillahi almu'mini an yastahi min rabbih jalla wa ala ala qadri qurbihi minhu wa ilmihi bihi wa ittila'ihi alayhi subhanahu. Na kinachompasa na kinachowajibika mja wa Allah mu'min awe atamuonea haya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri anavyokuwa karibu naye zaidi na kwa kadri anavyomjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kila unapomtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala, watakikana umuonee haya zaidi, sababu wewe wamjua, wamtambua, umemsoma. Mu'azziman lijanabi rabbi subhanahu muqaddiman mahabbahu ala kulli almahab, awe amuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, atanguliza anavyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala juu ya chochote kile kinachopendwa. Wa a'zamu alhaya wa aujabuhu wa ajalluhu qadran wa afdaluhu, na haya iliyo kubwa zaidi, iliyowajibu zaidi na tukufu zaidi, cheo chake kiko juu zaidi mbele ya Allah na iliyo na fadhila zaidi, alhayau min rabbil alamin wa khaliqil khalqi ajma'in, ni kumuonea haya Mola mlezi wa walimwengu wote, muumba wa viumbe vyote. Alhayau mimman awjadaka wa manna alayka bisunufi ni'ami wa alwani alminani, kumuonea haya yule aliyekufanya uwepo wewe katika huu ulimwengu wakati ulikuwa hautajiki, na akakuneemesha kwa neema mbalimbali, akakupa fadhila aina mbalimbali nyingi tu, basi umuonei haya bwana. Tizama haya maneno adhimu sana. Rawa al-Imam Ahmad fi az-Zuhd wal-Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman anna rajulan qala lin-nabi sallallahu alayhi wasallam awsini, bwana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, niusie ya Rasulullah. Qala usika an tastahya min Allah kama tastahi rajulan salihan min qaumika, nakuhusia muonee haya Allah kama vile unavyomuonea haya mtu mwema katika jamaa zako. Angalia leo, alhamdulillah, kuna baadhi ya watu ile haya yake alikuwa nayo, akimuona mtu mwema, tuseme amemuona tu mtu wa kheri anayemdhania kheri, amuona huyu mtu ajishughulisha na dini, ni khatibu msikitini, asomesha watu, yuko mbali kule, pengine wewe ushamuona avuta sigara, lakini yeye hajaona kama wewe umemuona. Ukaona akikuona tu ile sigara ametupa chini, ameweka kama ambaye si yeye, salamu alaykum, saa vipi, salama antu nini, akuonea haya. Sasa kama vile unavyomuonea haya huyu, muonee haya nani? Allah zaidi, sababu Allah ndiye ana haki ya kuonewa haya, akuona, ajua kila kitu unachokifanya. Kwa kama vile unavyomuonea haya, wallahi mmoja wetu lau kama mtoto mdogo, wacha mtu mzima wa miaka 3 4, atakuwa mtizamo wakati wafanya maasi, ataona haya. Vipi akiwa mtu mzima tena mwema? Hawezi kufanya jambo kama hilo mbele yake. Ikiwa ni mtu mwenye kutupa tupa maneno ya matusi na nini, akiwa mbele ya yule mtu aliye na heshima zake atajizuia, atanyamaza. Kwa nini? Kuna mtu yomheshimu.
Lau kama si yule basi ile haya yamzuia. Sasa kama vile unavyomuonea haya mtu yule mwenye unayemheshimu, basi muonee haya zaidi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi yuharriku fil qalbi alhayaa min Allah umurun thalatha, kile kinachokupa msukumo na haraka ya kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo matatu, na haya mambo matatu inshallah tutakuja kuyazungumzia katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Yale mambo matatu yanayokusaidia wewe katika kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, haya tutakuja kueleza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.